Ongezeko la bei ya mafuta kila uchao katika kanda ya Afrika Mashariki, hasa Uganda, kumesababisha rais wa nchi hiyo kupendekeza ununuzi wa mafuta kwa pamoja kwa wanachama wa Afrika Mashariki ili kupunguza gharama. Katika barua yake, Museveni pia aliangazia unyonyaji ambao umekuwa ukifanyika, ambapo Uganda ilikuwa ikinunua mafuta kutoka kwa watu wa kati katika nchi jirani ya Kenya kwa bei ya juu. Rais alisisitiza kuwa Uganda inanunua dizeli kwa dola 118 badala ya dola 83, petroli kwa dola 97.5 badala ya 61.5 na mafuta ya taa kwa dola 114 badala ya dola 75. Wataalamu wamekaribisha mawazo ya rais wakisema kwamba itapunguza gharama mafuta nchini humo.
They've been buying this fuel through agents in Kenya. They have now realized that they can buy the fuel from source.
Tulikuwa tunanunua kupitia kwa maajenti nchini Kenya. Sasa tumegundua kwamba tunaweza kununua moja kwa moja kuliko kupitia kwa maajenti, na hii itatusaidia kuhifadhi pesa na kuendeleza uchumi wetu.
You can save some money. And with the amount we are buying every year, which is about $2 billion, it's a lot of money that you can save.
Francis Babu, mtaalamu wa utawala wa uchumi wa kisiasa, anasema wazo hilo litawezesha nchi za Afrika Mashariki ambazo zina uchumi mdogo kudhibiti mzozo wa mafuta unaongezeka kila uchao katika ngazi ya kikanda.
If we can make the volume even bigger by combining with Kenya, Tanzania, Rwanda.
Tukinunua mafuta kama nchi za Afrika Mashariki kwa pamoja, tutakuwa tunanunua mafuta kwa wingi na hivyo bei itapunguka.
The more we buy, the cheaper the fuel will be. So that's the idea of working with the other countries.
Wananchi pia wamefurahishwa na wazo hilo na wanamtaka rais kuwatia mbaroni maafisa wanaodaiwa kununua mafuta kwa gharama ya juu na pia hakikishe kuwa wazo hilo linatekelezwa kikamilifu.
Kwanza ni nzuri sana, lakini je, government nzima ilikuwa wapi eh? Aseme kwa sisi ama afungue barabara hiyo, sisi tununue mafuta direct kwa Arabu, sio tukuwe third party.
Programu ya mafuta yamezidi zaidi, sisi watu wa biashara wa basi, yaani mafuta tunafanya kazi lakini hatuoni pesa zaidi, pesa tunafanyia tu mafuta.
Sadamu Bale, Azam TV, Kampala, Uganda.
Azam TV, burudani kwa wote.